Be a lesson to all the mademu, wanawake, wamama, kwenu waaminifu kwa mapenzi, kwa relationship na kwa ndoa. I'm not trying to accuse the late Anita, but this kind of incidences can be avoided in future.
We Mike Sonko, kitu ya kwanza hapo una accuse Anita. Guys, did you hear the house help? Ha? Wa Anita vyenye alisema? Alisema kuwa huyo mwanaume alikuwa anavuruga Anita, anamchapa until Anita anatoka nje. Huyu mwanaume anakuja na demu mwingine na analala kwa kitanda ya Anita. And my dear, Anita ndio alikuwa anasimamia all the bills of that house, okay? Including kumlipia huyu mwanaume loan. Mwanaume mwenyewe anaitwa Captain Edwin Auga Muthomi, okay? Huyu ni mwanaume ni KDF mwenye aliua msichana anaitwa Anita Mugwelu. Ndio tunaongelelea hapa watu wangu, eh? Mike Sonko anasema kuwa ati huyu mwanamke alikuwa na makosa juu inasemekana kuwa alikuwa anagongwa huko nje. My friend, my friend, si rahisi, it's not easy uone mwanamke akienda kugongwa nje kama ako na love, kama anapewa love, kama anapewa respect yenye inafaa, okay? Na acheni tu tuendelee kumsikiza huyu Sonko kwanza.
Kwa sababu ya kukaa vizuri, kuwa loyal to one another. Hmm? Hiyo kitu inaniuma sana. Mimi naambia kuna demu amenicheza. Nimekuwa namlipia rent, DCI analipa rent. Sijui nani analipa rent. Sijui nani analipa nini. Huko anakuambia I love you, huko kuna mtu mwingine anakuambia I love you. Watu kama 10 sababu ya urembo, hata sababu mimi ni mrembo. Nimemshika na mesa, nilimwambia mimi ni DCI, nimemshika na kila kitu nakamwambia sasa badala nikasirike tuenda.
Oh, kumbe hata wewe Mike Sonko wewe ni mkola. Ehe, uko na bibi na venye unatuonyeshanga venye unampenda. Na saizi unakuja kutuambia about dem mwingine ulikuwa unamlipia rent. Let me tell you. Let me tell you. Eh? Mike Sonko, ulikuwa na dem mwingine ulikuwa unalipia rent. Hmm? It's good to be honest to your wife. Okay? Mpende huo bibi yako, acha hao wengine. Juu huyo mwingine unaenda sijui kusema ati oh, unampenda nini nini na ako hapo nje unamlipia rent. Eh? Venye tu umesema ako na wanaume wengine wanamuona. Eh? Ako na wewe uko hapo hujamuoa, kitu ya kwanza hujamuoa. Hata heli umuoe ukuwe sasa uko na bibi wawili, lakini kusema tu ukweli hujamuoa. Hmm? Huyu mwanamke maybe future yake anataka kupata mwanaume mwenye atamuoa, na wewe uko tu pale unamuweka, unampatia pesa, unaenda unafanya chenye unafanya naye, unatoka unaenda. Huyu mwanamke hataki hivyo, yeye anataka husband, lakini wewe mwenyewe hujaweza kumfanya akuwe wife wako. So chenye anatafuta huko nje maybe si hiyo pesa yenye unampatia, maybe chenye anatafuta huko nje anatafuta mwanaume wake wa ndoa mwenye atamuoa akae na yeye aishi na yeye kama bwana, lakini wewe uko pale unamchukua kama mpango wa kando. Na yeye anachukulika tu, mimi ni mpango wa kando, lakini lazima nitafute bwana, I have to look for a husband, mtu mwenye atakaa na yeye ataspend na yeye the whole of his life. Eh? Sasa tena wewe ukimshika unakasirika, na wewe unataka tu akuwe mpango wa kando. Yeye hataki kuwa mpango wa kando, anataka kukuwa bibi, eh? Na wewe mwenyewe hapo unamforce akuwe tu pale, unamficha kama bangi, akuwe ni mpango wako wa kando, my friend, eh? Sasa hii nayo huwa haifanyi kazi, huwa haifanyi kazi. Mchukue muoe, heri tu ajue tu yeye ni bibi wa pili, lakini usimweke hapo akuwe tu ni mpango wa kando.
Let this be a lesson to all the
Acheni tuendelee.
Hello. Eh. Na hakuna mtu anakosa, hata wewe mama unaniangalia bwanako hapo na demu, shida kama na mtu. Ni mademu yote hapo mnaniangalia sasa media kwa hii video. Machali zenu wote wako na mpango ya kando. Mwambie tu mahali anaona hawezani aondoke. Sawa sawa. Na nyinyi wanaume itafikia mahali.
Pia mkubali mabibi zenu wawe wakatiwe wawe na machali ya kando kando. Iko tit for tat. Hapo nimesimama sasa na girlfriend. Nimewagonga kwa hii video ya leo, mtanisamea. But this time even sasa nyinyi machali sasa mtakubali pia mademu zenu na mabibi zenu wao wanakatiwa na mademu zenu. Iko tit
We, hapo Mike Sonko, hiyo nayo umeongea. Hiyo nayo umeongea. Hakuna vyenye we mwenyewe utakaa pale unaumia. Bwana yako ako na mademu kama that huko nje, na we mwenyewe ako pale hata haezi taka kusikia, hata haezi taka kukuona kama umesimama na mtu pale kwa barabara. Ha? Haezi taka kusikia hata ukipigiwa simu na mwanaume. Guys, you know sometimes hapo Mike Sonko ameongea. Tit for tat, I think could be a better game. Usitake kufanyia mtu kitu yenye we mwenyewe huwezi taka kufanyiwa. Kama huwezi taka bibi yako akuwe na mtu, na wewe achana kukuwa na mtu mwingine huko nje, tafadhali. Acha heshima idumu. Venye wewe mapenzi inakuuma, ndio pia mtu mwingine huwa inauma. The moment mtu umesikia ati mtu ana ati mtu wako ako na mtu mwingine, that pain that you feel. Hata mimi that pain yenye wewe una feel ndio hata mimi naweza feel nikijua mtu ananicheat. Guys, that is, you know, let's be fair. But guys, mimi hii kifo ya huyu mama Anita imeniuma sana. She was just 29 years old. Msichana mrembo mashara, msichana mzuri, yani msichana mwenye anapendeza. Akapata bwana. And let me tell you, sasa watu wa 29 years, hao watu wanachitiana nini? Do they know the life ahead? Eh? Na washaanza kuchitiana. And Mungu alikuwa amewapatia opportunity nzuri. Bwana ako na kazi ni KDF. Eh? Lakini yeye akipata ile pesa yenye anapata anachukua loan, anaenda kukula na mwanaume mwingine, mwanamke mwingine akimweka maisha mazuri. The moment pesa zimeisha, ule msichana mwenye alikuwa amechukua mpango wa kando anamwacha juu hana kitu. Okay? Na huyu mtu alikuwa amekuja kwake juu alikuwa na kitu. Aliacha familia yake bila kitu. Akamwacha akaenda kwa huyu. Ile time ameishiwa hapa, amesota, huyu msichana hamtaki tena, so anatoka kwake anarudi tena kwa bibi. Akisharudi kwa bibi, naye bibi, unajua bibi haizi kuwa anafurahia juu kitu ya kwanza anajua hii pesa yenye huyu mtu alipata, instead wajisaidie nayo alafu walipe wakiwa pamoja, alichukua akaenda kukula na ule. After kumaliza ndio amerudi hapa. Aya, after kurudi hapa anataka atekiwe care of everything, okay? Hata kupewa pocket money anataka apewe na huyu bibi, ilihali huyu alikula na ule. Saizi amerudi kwa bibi, bibi akuwe provider, analipa nyumba. Na ile pesa hata wangenunua ploti wajenge hata kama ni nyumba ya mabati mbili, lakini alipeleka kwa ule mwanamke. Saizi wangekuwa analipa, huyu bibi angekuwa at least anasaidia kulipa loan ya kitu yenye walinunua, something that is special. Lakini saizi huyu bibi analia, anasikia uchungu akijua analipa pesa ya loan yenye ilikuliwa na mwanamke mwingine. Eh? My friend, ni uchungu, ni uchungu, na ndio Mungu akaona vizuri ampumzishe Anita. My friend, Anita amepumzika. I know that would not be the will of Anita, lakini acheni niwaambie tu ukweli, Mungu huwa anatupatia kitu yenye inatufaa. Sisi huwa hatu understand. Tunaweza sema Anita, Mungu mbona alichukua Anita, but Mungu alimpatia Anita kitu yenye ilikuwa inamfaa. Okay, alikuwa anafaa apate kupumzika. Okay, na yeye huyu mwanaume kitu yenye alikuwa anafaa kupata ndio amepata. Kitu ya kwanza saizi hayuko kazi, heri tu hata angeng'ang'ana alipe ile loan. Saizi hayuko kazi. Ule Anita mwenye alikuwa anamsaidia hayuko tena. Eh? Ule mtoto mwenye angekuwa anamuita daddy, saizi hatawahi muita daddy. Hata kama atamuita daddy, it will not from the bottom of the heart because ameua mama ya huyo mtoto. Okay, atamuita tu lakini ni ile ya uchungu sana. Imagine mtu ameua mama yako, utawahi muita daddy aje? So saa hizi bwana ya Anita Atakuwa jail forever. Okay? Hiyo ndio kitu yenye Mungu amempatia, ndio kitu yenye this man alikuwa ana deserve. Lakini Anita alikuwa ana deserve. Watu mnasema Anita didn't deserve that. Maybe hata yeye haikuwa will yake, lakini Mungu mwenyewe aliona acha tu Anita apumzike. Lakini sasa huyu mwanaume mahali amebaki, amebaki kukula shida. I don't know guys all you understand. Ule mwanaume he will suffer the whole of his life. Depression, stress and whatever. Kando na hiyo ako jela. Hizo pesa zenye alikuwa anasema za pocket money. Saa hizi watu wao watampatia pocket money ya 20 ya 30 ya venye wafungwa huwa mpaka watachoka my friend. I got a cousin mwenye alifungwa hata kama sijazaa, huyu mtoto wangu yuko 11 years. Siku hata nimemzaa. And until today, na aliua mama yake mdogo until today, cousin yangu mdogo, cousin yangu aliua mamake mdogo, ati anasema mamake ndio ameroga mtoto wake, ndio mtoto amekufa. Until today ako jela. Familia yake walimsaidia wakaenda kumuona wakachoka. They don't go. Huwa nawauliza hawaendi, hawaendi. Hata mimi mwenyewe na ni cousin yangu sijawahi enda kumuona my friend. That's life. Sasa huyu mwanaume mahali anaenda the whole life hatawahi pata amani. That is it. So let me tell you, Mungu akikubariki na mtu mwenye amekubariki na yeye, kaa tu na yeye. Huko nje my friend, hakuna huko nje kitu yenye unaenda kutoa huko nje ni hasira, ni mambo mabaya, ni ndoa yako kushinda mnalia kila wakati. My friend, jitafutie amani kwa kukaa na bibi yako. Jitafutie amani ya kupenda huo mwanamke. Jitafutie amani ya kupenda huo mwanaume. Jitafutie amani ya kupenda familia yako na kujijenga, mjijenge mkiwa pamoja. Don't let anyone else aingilie kati, because the moment mtu mwingine ataingilia kati my friend, ya nyinyi wawili na sasa na watoto wenu, it will be worse. Anyway, sitaki kuongea mengi, it's like I'm preaching. Sitaki kupreach mengi, acha tuachie hapo. Wewe ndio unajua mahali umesimama. Utaendelea kuchukua mipango ya kando ama utakaa na familia yako. It's up to you.